Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, Baba Levo anakuambia baba yetu ni Nyange, full stop. E bana, as you know, kuna maneno mengi sana yanaendelea mitandaoni right now, na moja kati ya majina ambayo yanasambaa kwa kasi ya 5G kama sio ya 6G basi ni jina la Nyange. Kila mtu ametia neno baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kufunguka na kusema kwamba baba mzazi wa Diamond Platnumz, baba yake aliyemzaa basi ni Nyange na sio mzee Abdu Jumaa kama watu wengi tulivyokuwa tunajua hapo awali. Tumefanya mahojiano na Baba Levo, mtaalam fundi manyumba, na amefunguka mambo mengi sana. Naomba nisiongee sana, ni kuwekea hapa mahojiano yake yeye pamoja na mwandishi wetu. Sikilize mwanzo mwenga, then itarudi.
Inakuwaje mzee?
Ni mimi ndo yule msanii ambaye nina trend sana, ndo mimi.
Kwanza ndaa hii hapa. Ndaa hii ni hari ya mzee wangu.
Ni Harrier new model, comfortable. Yes, it's good.
Baba Levo, hivi hii tulivua showroom ama hii tumemvua?
Showroom baba, naona bado ina namba za nanili za chassis number, kwa sababu bado wanasajili kwa ajili ya kufanya usajili ili iweze kuwa na namba yake, namba yangu binafsi. So kwa kifupi ni kwamba mimi na furaha kuona maisha yangu yanapiga hatua. Si, na hicho ndio kitu ambacho kila mtu anakipigania, kuona anasogea. Huwezi kuwa unafanya kazi usogei.
Unajua kuna taarifa nimekutana nazo leo kipindi nakuja hapa, kuna taarifa nimekutana naona wanasemaje, Baba Levo ile gari amepewa kuzugia, ila yeye ana kagari kake amepewa ka Alex.
Mimi siwezi kupewa gari ya kuzugia kwa sababu mimi sio mtoto mdogo. Mimi nafanya vitu vyangu kwa misingi. Na hii gari unavyoiona, usifikiri Diamond ametoa hela yake yote peke yake. Nimetoa hela yangu nusu, yeye kaniongezea. Yes.
Wewe umetoa shilingi ngapi?
Sasa hiyo ni siri yangu mimi na Diamond. Lakini alisema nitoe kidogo na mimi nikatoa kidogo. Kwa sababu ya hiyo, kwani na ubaya gani?
Chawa Pro Max. Hiyo kubwa sana mzee wangu.
Mimi sio kama ina ubaya yote. Unajua watu wanapenda sana kuongea, watu wanapenda sana kuongea kuhusiana na Baba Levo na nini na nini. Lakini mimi nishajua kila siku zinavyozidi kwenda, wale walikuwa wanapiga uchonga midomo wanazidi kukaa kimya, tunarudi kwenye uhalisia. Mimi nafanya kazi, napofanya kazi nahitaji kupata kipato. Napofanya kazi na mtu lazima nithamini. Diamond kama hivi ananisaidia, amelipa mavideo, amenilia na amenichangia kwenye gari yangu, nikiwa na shida mbili tatu ananisaidia. Sasa unataka mimi nikiojiwa nimseme vibaya, nitakuwa ni mtu wa aina gani? Mwehu au?
Na bado na kazi umepewa.
Nimeajiriwa kazi, ananipa mshahara mzuri, au sio bwana? Sasa kwa nini nimseme vibaya? Sasa ukimsema vizuri watu wanalalamika, wanaongea ongea, lakini mimi sasa hivi sijali watu wanaongea ongea kwa sababu wao wenyewe tunasema tunawapa muda waishi miaka mingi ili wazidi kuona mabadiliko ambayo yanatokea. Yeah.
Baba Levo ulianza muda mrefu sana kipindi kile, hata Diamond haya mafanikio yote bado hayajawa hivi. Ulikuwaga na Peter Msechu mshikaji wako. Hivi Peter Msechu sasa hivi yuko wapi?
Na sasa hapo inabidi mmuulize mke wake kwa sababu maswali mengine ni ya mke wake, ndo anajua mume wake yuko wapi. Lakini mimi najua yupo kwa sababu tunaona tunakutana naye baadhi ya sehemu na tunawasiliana naye na kila kitu. Lakini nadhani kimziki naona amekufa.
Unajua kuna stories zilikuwa zinasambaa sana baada ya matatizo yalivyotokea mara ya kwanza ya Wasafi kufungiwa, na Second Town sasa hivi tena imefungiwa. Watu wakawa wanasema kwamba watu wanaoajiliwa hawana experience na kazi.
Hiyo sasa hiyo sio kosa langu mimi, hilo ni kosa la mwajiri. Yeah, sio mimi. Kwa sababu mimi nafanya kazi yangu vizuri, mwajiri wangu anaona nafanya kazi vizuri, analipa mshahara wangu. Nasema ishara. Sasa hayo mambo mengine ni ya watu, kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kusema chochote anachojisikia yeye, kwa sababu mdomo amepewa yeye na sauti anayo. Kwa mimi na upande wangu naona nafanya kazi yangu perfect, na ndio maana na sign naondoka, mwisho wa mwezi naenda nachukua mzigo naondoka. Yeah.
Kwenye page yako ya Instagram nilikuona umempelekea Chibu watoto wako wale wawili wale. Wale watoto wawili kwamba unawaombea ada. Wale watoto wanasoma wapi?
Wanasoma tusime.
Wanasoma Tusima. Na Tusime ada yake amesimama kidogo.
Yeah.
Chibu tayari kaishakamilisha mama.
Amechangia kidogo na mimi naongezea kwa baba wa familia. Yeah.
Hivi apart from hivyo vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kati yako wewe na Diamond, ni maneno gani ambayo unakutana na comment ambayo unakutana nazo mtaani ukikaa ukaona kama mimi ndo Baba Levo zinakuumiza kwa upande mmoja ama upande mwingine?
Kwa sasa hivi hamna comment ambazo zinaniumiza, kwa sababu watu wengi sasa wameshaanza kubadilika. Wameanza kubadilika na wameanza kuona kama Baba Levo kile anachokifanya anakifanya kwa ajili ya maendeleo yake yeye, na sifanyi kwa ubaya, sifanyi kwa kumshangilia mtu. Mimi najizungumzia zangu ukweli. Umeona bana? So ukizungumza ukweli mtu mwingine anachukia, anaona Baba Levo anaongea sana, lakini kwa mimi sitawezi kunizuia kuongea ukweli kwa sababu mimi kuongea ukweli ndo kazi yangu. Yeah.
Kiherehere wa Shilole pale.
Hiyo sio mbaya nayo, lakini this time nimeamua kumwachia Shilole afanye kazi zake na mimi nafanya kazi zangu. Tunakutana kwenye music, namsaidia kama dada yangu, nampenda dada yangu, namwandikia mangoma na kila kitu. Tukimaliza mimi nakimbilia kwenye kibarua changu, yeye anakimbilia Shishi Food.
Sasa kidogo sasa hivi umeanza kukimbia kimbia kidogo, unaondoka ondoka huko.
Wakati ule tulikuwa tunakaa Shishi Food pale, sina ajira. Sasa hivi nimeajiriwa. Muda ukifika mimi nakimbilia kwenye ajira yangu, yeye anakimbilia kwenye ajira yake Shishi Food. Sasa hiyo ni kumkimbia mtu au ni kwenda kutimiza majukumu yako?
Hivi kipindi anampata Romi 3D, Baba Levo uliweka kwa ushauri kidogo?
Mimi mahusiano yake ya mapya nishasema sitaki kuyaingilia. Mahusiano ya Shilole na mpenzi wake mpya.
Na ndio maana hata siku anavishana pete ulikuwa haupo.
Yes, kwa sababu sitaki kuwa involved. Nataka kumuona Shilole akiwa yuko huru, anafanya mahusiano yake na akiwa na mpenzi wake, hata wakigombana wamalizane wao wenyewe.
Hii yote ni kutokana labda na kuna kitu kiliwahi kutokea kati yake kwenye mahusiano yake na Uchebe baada ya wewe kuyaingilia sana.
Hii yote ni kwa sababu brand yangu imekuwa. Kwa sintoweza tena kukaa na bishana na watu na nini kwa sababu ya vitu ambavyo havina msingi wote. Umeelewa vizuri? So kwa sababu brand yangu imekuwa na mimi nataka kujitengenezea soko langu, biashara yangu, namna mimi kupata kipato changu. So siwezi tena kuendelea kuwa unapigia kelele vitu ambavyo havikuingizii hela. Yeah.
Hivi unajua hata uongeaji wa Baba Levo kidogo sasa hivi umebadilika. So yule Baba Levo ambaye tulikuwa tunamjua.
Yeah, ni uongeaji fulani hivi wa mtu ambaye ametanuka kiakili, amekuwa mtu mzito, au sio bana ana gari, au sio bana anaishi maisha mazuri.
Gari tu.
Maana yake unataka nizozomoke. Hey. Muda wa kuzozomoka haupo. Niko ofisini, nimekuja ofisini. Mngetaka interview za kuzozomoka, mngekuja baa, tumeshalewa, tutungezozomoka. Lakini hapa ni ofisini, unazozomoka HR anakuangalia, inakuwa sio sawa.
Baba Levo unafanya nini hapo?
Yeah. It's not good. Unaua brand ya Wasafi.
Unakunywa kikombe cha mgahawa.
Hii ni kahawa ya mkone mgahawa. Nimeheshimu nje kwa ajili ya kufanya interview, kipindi kinaendelea.
Kabisa. Kabisa.
So this is a ni respect.
Tunashukuru sana kwa respect.
Yeah, kuna mpya gani? Najua una mpya, umbea tu.
Baba Levo, swala ambalo mimi limeleta pia ni kuweza kudiscuss na wewe ni kuhusiana na swala la bosi wako bwana Diamond. Ile nyumba inasemekana inauzwa.
Sasa mambo ya Diamond nyumba yake kuuzwa 100 na nusu nini jamani?
Sasa wewe pia si unaweza ukawa unafahamu hilo swala?
Mimi najua Diamond ana nyumba 126 ambazo kama akiamua kuhama anaweza kuhamia kwenye nyumba, akiamua kujieneza anaweza kujieneza nyumba zote. So kwa mimi ya mambo ya nyumba inauzwa vitu gani mimi sijui. Kwa ni mambo ya kwenda kumuuliza yeye mwenyewe Diamond.
Ila umekutana nayo hiyo kwenye mitandao.
Wapi? Ndio unaniambia wewe hapa sasa hivi kwamba nyumba inauzwa, na ndio nakwambia ukweli. Kwa sababu mimi sifuatilii vitu ambavyo viko negative vya Diamond, natafuta positive peke yake. Vitu ambavyo vitampa raha tajiri ndio ninavyovitafuta. Wewe unaenda kuja kuniletea vitu ambavyo vya kumletea kero kichwani vya nini mimi? Kwa hiyo mimi hata sivioni wala sitaki kuviona.
Hivi ukikaa na Chibu huwa mnaongea, yani kuna vitu gani vya kila siku ambavyo ukikutana naye unaongea naye?
Tunaongelea kuhusu kazi. Diamond anaongezea kuhusu kazi sana. Tunaongelea kuhusu kazi, kuhusu tour, tunaongelea kuhusu music, ananishauri kuhusiana na mziki wangu. Tunaongelea kuhusu ajira, alivyoniajiri na kazi ambayo naendelea nayo huko. Ndio vitu ambavyo tunaongelea kila siku. Hatuongelei vitu vingine tofauti na hivyo.
Video yako bwana, mbona inachelewa sana mzee wangu, wakati ulisema inatoka hivi karibuni?
Itakiwa itoke hivi karibuni, tukapata shida kidogo na bosi ndo mwenye TV yake amepata tatizo. Huwezi kumlazimisha toa video na mtu bado yuko kwenye shida. Na mimi nategemea yeye support yake kwa ajili ya kuboost ngoma yangu iende, video yangu iende. Sasa hata boostije na bado ana shida ya TV yake.
Hivi ile video imegharimu shilingi ngapi Baba Levo?
Milioni 28 wala sio.
Milioni 28.
Yeah. Na kama kuna mtu yote anabisha tutapiga pause, tutakuwa tunahesabu dancers wako wangapi, tutahesabu dancers wako wangapi, tutapiga nguo walizovaa kila nguo shilingi ngapi, tunawatoa dancers, tutaangalia models wako wangapi na nguo walizovaa kila nguo tutatoa pembeni, tutaangalia bouncers wako wangapi, kila bouncers nguo kuna bouncer 100, kuna models 80 kama sio 60.
Kwenye video kuna bouncer kabisa. Baba Levo wewe si movie sasa.
Sasa ndio maana nakwambia milioni 28 inafika ndugu yangu, acha niende niingie kwenye kipindi. So bwana, kwa anaibisha, tutaweka remote akae na daftari na remote, tunaweka post, tunapiga hesabu, mwisho tunapiga jumlisha, tunaona mwisho milioni 28.
Hii gari ulisema ni shilingi ngapi? Milioni 28. Okay, plus milioni
28 ya video, milioni 40 56.
6. Ni hela nyingi sana.
Kutoka kwa Diamond Platnumz.
Unamzungumziaje?
Ni mtu tajiri ana mahela yake, tunamwombea Mungu ashinde matuzo. Yani asife mapema, ndio dua tunazompigia, asife, asife. Bora nitangulie mimi kuliko atangulie yeye ndugu yangu ambaye akiondoka tutabakia na njaa inatupiga huko. So, bora nitangulie mimi kwa kweli.
Ah? Baba Levo bora utangulie wewe.
Lakini sio Diamond Platnumz.
Okay.
Kwa sababu akiondoka yeye ndugu yangu, mwisho wa siku sisi tunabakia na njaa, njaa ikiwa inatumaliza huko.
Sasa si wapo wasanii wengine watawasaidia?
Wa wapi ndugu yangu?
Kina HARMONIZE wapo she.
Siku zote tupo watusaidie hali yetu.
Kina HARMONIZE wapo bana.
Mimi sitaki kujibu masuala ya HARMONIZE. Wewe mwache HARMONIZE afanye mambo yake, mimi siyataki. Tuzungumzie Diamond Platnumz. Yeah.
Yoyote atakayekaa mbele yake unamuua.
Napambana naye. Na kuliko afe Diamond, bora nitangulie mimi.
Baba Levo. Mimi nashukuru sana.
Huyo ndo Baba Levo Ba, Baba Levo mtaalam fundi manyumba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha halafu akaandika baba yetu ni Nyange. Baba yetu ni Nyange, full stop. Akaweka emoji za kucheka. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.